Wakuu wa giza ni wale ambao wanashika baadhi ya maeneo. Mtaa kuna mkuu wake wa giza, mtaa huu, na kila mkuu wa giza na staili yake. Ndio maana ukuta kuna mtaa fulani yani wamejaa tu, yani hapa huo ni mtaa wa walevi, yani kuna vilabu vya kutosha, pombe kwenda mbele. Mtaa mwingine ukienda, yani mkuu wake wa giza yani ni ukahaba, yani huko ndiko ambako kila watu jioni anaenda kupaki magari kujibebea. Kuna mtaa unasema ndugu yangu ikifika saa 12 ukikatiza pale lazima unigwe. Yani kuna mkuu wa giza, yani ujambazi. Ziko mamlaka na ziko falme, principalities ambazo sasa zinasimamia mji, mkoa, nchi. Sasa hizi renki zote hizi za nguvu za giza, Yesu anasema zinatoka kwa namna mbalimbali. Kuna ambazo ukisema tu oya, kuna level zingine za nguvu za giza mpaka ziko kiroho, Pentekoste kabisa. Wale wakemea pepo mtaniunga mkono. Hujawahi kuona unakemea pepo alafu anza kushuka na mistari? Hamjawahi kuona unakemea pepo alafu anaanza kunena kwa lugha, ila lugha feki? Hujawahi kuona unakemea pepo na anaanza kukutabiria pepo? Dada mmoja amekazana, kwa jina la Yesu toka. Nikamwambia hehe, au nikachomoeka mimba kako kachanga. Wewe. Ndipo na wengine akagundua, okay, kumbe ana mimba. Sasa Yesu akasema kuna ngome. Pointi yangu ndio hiyo. Yaani kuzunguka kwangu kote huko na kupeleka kwenye mtaa huu hapa. Yesu akapanda mlimani, mbingu zikafunguka, Musa akatokea na Elia, wingu likashuka, wanashuka na huo utukufu wa kiwango hicho. Wanakuta kuna kesi chini ya mlima. Wanafunzi waliletewa pepo wakashindwa kumchomoa, mpaka wakakaa chini wanawaza, hivi ngoma tunaifanyaje leo? Mpaka baba wa mtoto akaenda kwa Yesu akasema, nisaidie Yesu, mwanangu ana kesi, wanafunzi wako wamechemka. Yesu akasema, nyie level yenu ya imani imeenda wapi? Hebu mleteni huku. Toka. Wakasema, mzee, hebu ngoja kwanza. Style uliyoitumia na sisi tunaitumiaga, lakini mbona haina matunda kwetu? Ulipotutuma wawili wawili, unakumbuka mzee, tulirudi tukakwambia hata pepo anatutii kwa jina lako. Yesu akasema, nakumbuka Mbona hii haijachomoka? Kumbe kuna level unaambiwa tu nendeni mkatoe, unaenda unachomoa, unarudi na ushuhuda. Kuna level unaenda unarudi umelegea. Hujawahi kuona unakemea pepo mpaka unatamani. Mungu, sasa mambo gani tunadhalilishana mtaani hapa? Kuna pepo alishawahi kukemea jamaa zangu fulani, siwataji hapa. Nyasubi hapo niliwatuma, bwana. Nimeambiwa kuna tenda huko. Walikuwa kama wanne hivi na mwinjilisti mmoja tumemfungulia tawi sasa hivi. Walipiga hiyo ngoma mpaka wakawa hoi wanaangaliana usoni, afu pepo akawashauri. Mimi nawashauri mkale kwanza. Kama naongea na Wapentekoste naomba nisikie amina mahali hapa. Jamaa wakaangaliana usoni wakasema, lakini kweli mwanangu tuna ubao. Kuna mahali fulani alishuhudia mtu mmoja, walikemea pepo usiku wako kanisani. Kemea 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 kemea. Wakachoka. Eti wananongonezana. Bana, sasa bana tulale. Tutaendelea naye asubuhi. Eti pepo asikii. Wakazima taa. Alafu kila mmoja akaenda kwenye sehemu ambayo anaona hapa nitajinyoosha vizuri. Kuna mwingine ndo akaenda madhabahuni, ni madhabahu zile kubwa za mbao, akaingia kwa ndani akajinyoosha vizuri, alafu kitambaa cha kufunikia wagonjwa ndo akajifunika mpaka oh, sasa nipumzike. Akashangaa tu anaguswa, anambia unafikiria tukuoni? Waliinuka na hasira, walikemea kama wehu mpaka pepo alichomoka. Hivi tuko pamoja watu wa Mungu? Point yangu ni hii hapa. Kuna ngazi na ngazi na ngazi na ngazi. Yesu akasema namna hii, hii hapa Bwana haitoki isipokuwa watu wamefunga.